Mnajua tuko hapa kwa sababu gani? Tuko hapa kwa sababu kulikuwa na maandamano ambayo tulianzisha baada ya kuwekewa vikwazo vyote ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini kilichotuondoa barabarani tukakaa pembeni ya barabara tukisubiri maamuzi ya serikali au majibu kutoka serikalini ni kikao tuliofanya tarehe 18 jioni na katibu tawala wa mkoa wa Arusha na viongozi wetu malaigwanani waliotoka wilayani siku hiyo pamoja na uongozi wa wilaya kwa ujumla wake. Mambo tuliyokubaliana siku hiyo ni kwamba tutatoka nje ya barabara, lakini tutaendelea kusubiria hapa hadi siku tutakayokuja kutupa majibu yetu, na atakayekuja kutupa majibu yetu ni Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio muhusika pekee ambaye tunadhani anashikilia hili jambo la Ngorongoro. Sasa ndugu zangu, kuna jambo ambalo limetokea kwa hizi siku mbili ambazo tuko barabarani hapa kusubiri majibu ya serikali. Serikali imeendelea kuweka katikati ya mazungumzo tulionayo ni kama kulikuwa na uigizaji katikati. Serikali imetangaza GN juzi kushinda jana ya kufuta vijiji vyetu vyote na vitongoji na kata 11. Leo tena kulikuwa na magari ambayo zinabeba chakula, mahitaji ya wananchi wanaishi ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Leo wamesachi zile magari geti Loloduare na wakasema kwamba kama unataka kubeba abiria utabeba abiria, lakini hautabeba chakula aina yoyote. Maana yake leo tunategemea mahitaji yetu yote kutoka Karatu, na wakazuia, hakuna kubeba soda, hakuna kubeba mkate, hakuna kubeba chochote. Maana yake tunaona kama jambo hili la mazungumzo tuliyokubali haiko serious, ni uigizaji tunafanyiwa. Na mimi nina historia moja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wakati wananchi wa Ngorongoro wanampelekea Waziri Majaliwa ripoti ya namna gani iendeshwe Ngorongoro na Loliondo, aliipokea tarehe 25. Baada ya tarehe 25 jeshi likaanza kuondoa watu kwenye siku ya mita 1500 za vijiji vya Loliondo. Sasa leo tumesikitishwa sana kwa sababu tumenyimwa mahitaji yetu. Lengo ni ili sisi tuendelee kuumia hapa, ili tuendelee kulala njaa na hatimaye tusambaratike, tuache haki yetu ipotee, kwa sababu wao wameamua kwamba hawapo serious na jambo hili, bali wanaigiza ili sisi tuondoke hapa. Sasa mimi nasema jambo moja, viongozi wetu waliokuja na uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya waje mahali hapa, maana sisi tunaenda kuvunja makubaliano tuliyokuwa nayo, kwa sababu hatuoni kama inaenda kuzaa matunda, kwa sababu kama vikwazo vinaendelea kuongezeka badala ya kupungua, mimi sidhani kama tunaelewana kwenye hili swala. Au nani anayeelewa? Yaani pia nasema ingawa kwa nani ambaye anakubaliana na mimi kwamba hatukubaliani na hilo swala. Ile pia ngai kuna nababili yola tukubaliani na hilo swala. Tumesema sisi hatukubaliani na swala la kuzuiliwa na kushushwa mizigo kwenye magari yetu ambayo ndio yanatuletea mahitaji yetu, kwa sababu ni kutusababishia kifo. Ameona kutunyima afya haitoshi, akaona kutunyima miradi haitoshi, akaona kutunyima kura haitoshi, hatimaye ameamua kutunyima chakula yetu ya kila siku. Dunia inapigana na maisha ya mtu kula mlo mmoja kwa siku. Samia anaenda kutunyima mlo mmoja kwa siku ambaye tuko naye hapa barabarani kusubiri majibu yake, kuja kutupa majibu ili tuondoke barabarani. Mimi bado naisi serikali ya Tanzania ya Rais Samia Suluhu Hassan, wananchi wa Ngorongoro hapa wako hapa wanasubiri majibu yako, na kama haukubaliani kuja kutoa majibu utakuja kusababisha mauaji ya halaiki ya Rwanda kwa hii operation ambayo unataka kuifanya Ngorongoro, kwa sababu dalili zote mpaka leo zinaonyesha serikali inajiandaa kuja kuleta jeshi na hatimaye kuondoa na kuipiga na kuimuiza wananchi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mnajua tuko hapa kwa sababu gani? Tuko hapa kwa sababu kulikuwa na maandamano ambayo tulianzisha baada ya kuwekewa vikwazo vyote ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini kilichotuondoa barabarani tukakaa pembeni ya barabara tukisubiri maamuzi ya serikali au majibu kutoka serikalini ni kikao tuliofanya tarehe 18 jioni na katibu tawala wa mkoa wa Arusha na viongozi wetu malaigwanani waliotoka wilayani siku hiyo pamoja na uongozi wa wilaya kwa ujumla wake. Mambo tuliyokubaliana siku hiyo ni kwamba tutatoka nje ya barabara, lakini tutaendelea kusubiria hapa hadi siku tutakayokuja kutupa majibu yetu, na atakayekuja kutupa majibu yetu ni Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio muhusika pekee ambaye tunadhani anashikilia hili jambo la Ngorongoro. Sasa ndugu zangu, kuna jambo ambalo limetokea kwa hizi siku mbili ambazo tuko barabarani hapa kusubiri majibu ya serikali. Serikali imeendelea kuweka katikati ya mazungumzo tulionayo ni kama kulikuwa na uigizaji katikati. Serikali imetangaza GN juzi kushinda jana ya kufuta vijiji vyetu vyote na vitongoji na kata 11. Leo tena kulikuwa na magari ambayo zinabeba chakula, mahitaji ya wananchi wanaishi ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Leo wamesachi zile magari geti la Loduare na wakasema kwamba kama unataka kubeba abiria utabeba abiria, lakini hautabeba chakula aina yoyote. Maana yake leo tunategemea mahitaji yetu yote kutoka Karatu, na wakazuia, hakuna kubeba soda, hakuna kubeba mkate, hakuna kubeba chochote. Maana yake tunaona kama jambo hili la mazungumzo tuliyokubali haiko serious, ni uigizaji tunafanyiwa. Na mimi nina historia moja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wakati wananchi wa Ngorongoro wanampelekea Waziri Majaliwa ripoti ya namna gani iendeshwe Ngorongoro na Loliondo, aliipokea tarehe 25. Baada ya tarehe 25 jeshi likaanza kuondoa watu kwenye siku ya mita 1500 za vijiji vya Loliondo. Sasa leo tumesikitishwa sana kwa sababu tumenyimwa mahitaji yetu. Lengo ni ili sisi tuendelee kuumia hapa, ili tuendelee kulala njaa na hatimaye tusambaratike, tuache haki yetu ipotee, kwa sababu wao wameamua kwamba hawapo serious na jambo hili, bali wanaigiza ili sisi tuondoke hapa. Sasa mimi nasema jambo moja, viongozi wetu waliokuja na uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya waje mahali hapa, maana sisi tunaenda kuvunja makubaliano tuliyokuwa nayo, kwa sababu hatuoni kama inaenda kuzaa matunda, kwa sababu kama vikwazo vinaendelea kuongezeka badala ya kupungua, mimi sidhani kama tunaelewana kwenye hili swala. Au nani anayeelewa? Yaani pia nasema ingawa kwa nani ambaye anakubaliana na mimi kwamba hatukubaliani na hilo swala. Ile pia ngai kuna nabo likiona tukubaliani na hilo swala. Tumesema sisi hatukubaliani na swala la kuzuiliwa na kushushwa mizigo kwenye magari yetu ambayo ndio yanatuletea mahitaji yetu, kwa sababu ni kutusababishia kifo. Ameona kutunyima afya haitoshi, akaona kutunyima miradi haitoshi, akaona kutunyima kura haitoshi, hatimaye ameamua kutunyima chakula yetu ya kila siku. Dunia inapigana na maisha ya mtu kula mlo mmoja kwa siku. Samia anaenda kutunyima mlo mmoja kwa siku ambaye tuko naye hapa barabarani kusubiri majibu yake, kuja kutupa majibu ili tuondoke barabarani. Mimi bado naisi serikali ya Tanzania ya Rais Samia Suluhu Hassan, wananchi wa Ngorongoro hapa wako hapa wanasubiri majibu yako, na kama haukubaliani kuja kutoa majibu utakuja kusababisha mauaji ya halaiki ya Rwanda kwa hii operation ambayo unataka kuifanya Ngorongoro, kwa sababu dalili zote mpaka leo zinaonyesha serikali inajiandaa kuja kuleta jeshi na hatimaye kuondoa na kuipiga na kuimuiza wananchi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.